Anapoteza Abdulmajid Mangalo. Jerome mbele weka mpira mmoja pembeni huku sasa kwa Mangalo. Abdulmajid anajaribu kuingia kwenye penalty box. Mangalo! Kumbe siku ya maadhimisho ya uhuru biashara hazifungwi. 57 ya uhuru, akitanguliza Biashara United katika hali ambayo wengi hawakutarajia. Aliweza kuingia wakidhani labda angetoa pasi, lakini kwa gula kila kushoto aliweza kumpima imani Ramadhani Kabwili na kuweza kuweka mpira ule kambani. 1-0 Biashara United wakiwa wanaongoza na wakiweka kambani. Haya, umetengwa ule mpira, nafasi! Abdallah Haji Shaibu Ninja anakaa na kuweza kuinawirisha siku ya maadhimisho ya uhuru kwa kuisawazishia Young Africans bao uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wakirejea mchezoni Yanga wakipata bao la kusawazisha na kufanya sasa mambo kuwa kwenye mzani na kuwanyanyua mashabiki wa Young Africans majukwani. Taro Donald ambaye ameingia hivi sasa na anajikuta akiinamisha kichwa chini. Mpira safi wa Amissi Tambwe unawekwa kambani na Abdallah Haji Shaibu. Hakika maharage ni mboga miezi ya kawaida, lakini mwezi wa Ramadhani huwa iftari. Ulinzi wa Abdallah Haji Shaibu ameweka kando na akawa na utulivu wa kutosha kuweza kuiandikia bao la kusawazisha Young Africans. Wamepoteza umiliki wa kabumbu vijana Biashara United. Jafar Mohamed weka mpira mmoja mbele kule. Haya, Makambo! Haya, ukubwa wa mawimbi haupotezi uelekeo wa samaki majini. Heritier Makambo akiwapa uongozi Young Africans katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya Biashara United, na akiendelea kuwajaza. Wamenyanyuka Young Africans, wamenyanyuka wananchi. Alikwenda kumkamua Abdulmajid Mangalo na akamwangalia mlinda mlango Nurdin Balora amekaaje, akamsafirisha na kumpoteza kabisa, akaandika bao la pili kwa Young Africans. Heritier Makambo, bao la 8 la msimu kwa Young Africans kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.